Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 13. Musa mwenyewe ndiyo alipagawa sana, kwani hakujua ni jambo gani hilo ambalo baba yake Dr. Suzy anataka kusema mpaka kufikia hatua ya kumpa vitisho vya namna hiyo. Mimi nipo tayari kukujibu kitu chochote utakachoniuliza na kamwe sitoweza kukuficha mzee wangu, Musa alisema kwa sauti ya upole iliyojawa na hofu kubwa sana ndani yake. Baba yake Dr. Suzy kwanza akatabasamu. Okay, ni vizuri sana kijana wangu, nafurahi sana kusikia umesema hivyo. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Halafu baada ya hapo akajiweka vyema kwenye kiti ambacho alikuwa ameketi na kumuuliza Musa, naomba kujua ni kiasi gani unampenda mkeo uliyeachana naye? Baba yake Dr. Suzy alimuuliza Musa hivyo huku akimtulizia macho yake kwa kumwangalia usoni. Kwa hakika sio Musa wala Dr. Suzy na pia mama yake Dr. Suzy aliyetegemea kama Musa angeulizwa swali la namna hiyo. Musa kwanza hapo akashusha pumzi ndefu, halafu akasema, sidhani kama bado nampenda tena yule mwanamke. Hiyo nafasi ya kumpenda kwa sasa haipo tena moyoni mwangu. Musa alisema kwa sauti ya kujiamini. Vizuri sana kijana wangu, hapo sasa ndio umenifurahisha. Napenda sana uwe ni mtu wa kujiamini. Okay, naomba kujua ni kwa nini haumpendi na wakati alikuwa ni mkeo uliyemuoa? Baba yake Dr. Suzy aliendelea kumuuliza Musa. Hapo kidogo Musa akajifikiria kwa muda wa dakika kadhaa na halafu akaendelea kusema, ni kwa sababu ya kitendo alichonifanyia cha kunisaliti kwa huu maskini wangu nilionao na kunidai nimpe talaka kwa maneno ya kashfa na dharau kubwa. Kiukweli imeniuma sana. Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Hapo tena hata na baba yake Dr. Suzy naye pia akaweza kuhuzunika sana. Pole sana kijana wangu kwa hiyo mitihani mizito ya kimaisha uliyokutana nayo. Lakini hata hivyo naomba utambue jambo moja, kila kitu kinapangwa na Mungu. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole huku akichukua bastola yake aliyokuwa anamtishia nayo Musa na kuificha ndani ya mfuko wa pensi yake kubwa aliyoivaa. Musa alitulia kwa umakini akimsikiliza mzee huyo. Baba yake Dr. Suzy hapo akaendelea, Mungu alikuwa na makusudi yake kukutenganisha na huyo mkeo, na halafu pia akaweza kukutanisha na binti yangu Susan, kwani na yeye pia amepitia maumivu makali sana kwenye maisha ya mapenzi. Hivyo huu ni wakati wenu sasa wa kuyaondoa machungu yote mliyopitia. Naombeni sana mpendane na kamwe msije kuachana. Nina imani haya mapenzi yenu yatafika mbali sana kama mtakuwa mpo makini. Baba yake Dr. Suzy alisema na kutoa wosia wake kwa wapenzi hao wawili. Dr. Suzy hakuamini kabisa kama baba yake huyo ndiyo ameongea maneno mazito na ya busara kama hayo. Asante sana baba, nashukuru kwa maneno yako mazuri, kwa hakika tutayafanyia kazi, Dr. Suzy alisema huku machozi ya furaha yakiwa yanamtiririka machoni mwake. Musa naye alibakiwa ameduaa, kwani hakuwa amefikiria hata kidogo kama mzee huyo angeongea maneno kama hayo, kwani ile mikwara yake ilimfanya amwogope sana na kumuona kama vile mtu mwenye roho ya ukatili. Na kuanzia sasa nayabariki haya mapenzi yenu rasmi, na ninawaomba mfunge ndoa haraka sana, muweze kuishi kihalali kama vile mke na mume. Kuhusu gharama zote za harusi nitagharamia mimi mwenyewe, baba yake Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Dr. Suzy akajikuta anamrukia baba yake huyo kwa furaha sana na kumkumbatia. Asante sana baba, nashukuru kwa moyo wako wa upendo kwangu, yaani sikutegemea kabisa, Dr. Suzy alisema kwa furaha. Msijali kabisa watoto wangu, kwani najua mkwe wangu Musa hapo alipo bado hajajipanga vizuri kimaisha, na ndiyo maana jukumu lote la harusi nitalibeba mimi na kumsaidia, japo mimi ni baba mkwe wake, baba yake Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni Musa na kumkonyeza kimtindo kama kumpa ishara ya kuwa asiwe na wasiwasi kabisa moyoni mwake. Musa alifarijika sana. Lakini hata hivyo napenda kujua mambo mawili. Hivi kijana wangu Musa, kuhusu wazazi wako wapo wapi? Na pia kuhusu dini yako, kwani wewe ni Muislamu na sisi familia yetu ni ya Kikristo, itakuwaje hapo? Baba yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa. Musa kakohoa kidogo. Kuhusu wazazi wangu ni hivi, baba yangu amefariki miaka mingi sana iliyopita tangu nikiwa nipo mdogo na hata sijawahi kuiona sura yake. Nimebakiwa na mama yangu tu ambaye kwa sasa anaishi huku kijijini kwetu Kisarawe. Na kuhusu dini yangu ni kweli kabisa, mimi hapa ni Muislamu, Musa alisema kwa sauti ya upole. Wazazi wake Dr. Suzy wote kwa pamoja walisikitika sana baada ya kusikia hivyo kuwa Musa hakuwa na baba yake kwenye maisha yake hapa duniani. Pole sana kijana wetu kwa kumpoteza baba yako, lakini hata hivyo usijali sana, kuanzia sasa hivi hata sisi pia ni wazazi wako. Itabidi mwende huko kijijini wewe na mwenzio Susan mkamuone mama, na kama ikiwezekana pia mje naye hapa mjini, asibakie peke yake anateseka na maisha ya huko kijijini, baba yake Dr. Suzy alisema huku akiwaangalia usoni kwa zamu Musa na mpenzi wake Dr. Suzy. Sawa baba, tutafanya hivyo tena kwa haraka sana. Na kuhusu swala la dini, mimi hapa nipo tayari kubadili dini na kuwa Muislamu kama wazazi wangu mtakubaliana na jambo hilo, Dr. Suzy alisema huku akiwaangalia usoni wazazi wake. Hapo kidogo katokea ukimya wa ghafla kwa wazazi wa Dr. Suzy, na hatimaye mama yake Dr. Suzy hapo akavunja ukimya. Mungu wetu sisi sote ni mmoja, haijalishi ni dini gani inayomwabudu, iwe ni dini ya Kikristo au Kiislamu. Mungu wetu ni mmoja, hivyo binti yetu tunakupa baraka zote sisi wazazi wako, ruksa kubadili dini kwa kufuata imani ya mpenzi wako Musa. Mama yake Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Kwa hakika ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wapenzi hao wawili kuona mambo yao yote yanafunguka kwa urahisi. Musa alijihisi kama vile yupo ndotoni, labda anaota, kwani hakuamini. Upande wa pili nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, bado mambo yaliendelea kuwa magumu kwa Zinduna, kwani wanaume wale wa kizungu waliendelea kumsurubu Zinduna. Wao, vizuri sana. Zoezi letu kwa leo limeenda vizuri mno. Tupumzike kwanza na alafu tutaendelea tena kesho asubuhi kama kawaida, Mr. Mapesa alisema kwa furaha huku akiwapongeza wanaume hao wenye asili ya kizungu kwa hicho kitendo chao cha kifedhuli walichomfanyia Zinduna. Walijua kumdhalilisha sana Zinduna na kumfedhesha kwa matukio yote hayo waliomfanyia. Maskini ya Mungu, walitoka chumbani humo na moja kwa moja wakaelekea zao bafuni kuoga ili kujisafisha miili yao na kumwacha hapo Zinduna akiwa mtupu, akiwa amelala sakafuni huku akiwa hana fahamu kabisa, yupo mtupu kama vile alivyozaliwa, huku pia akiwa ananuka mikojo aliyokojolewa na washenzi hao mwilini. Mr. Mapesa ndiyo alikuwa mtu wa mwisho kuondoka chumbani humo. Zinduna, pole sana mrembo wangu, hivi ndiyo pesa inavyotafutwa. Usipende tu pesa bila ya kujua inatafutwaje. Pesa ulizokuwa unatumia wewe walitafuta wenzako kwa njia hii. Kwa nini wewe usitafute kwa ajili ya wengine wenye tamaa kama wewe? Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kebehi huku akimwangalia Zinduna aliyekuwa amelala hapo chini ya sakafu akiwa hana fahamu kabisa. Mr. Mapesa akamtemea mate Zinduna na alafu akatoka humo chumbani na moja kwa moja akaenda sebleni ili kumuita Mariam aje kumsafisha Zinduna kwa ajili ya kumwandaa kwa mchezo wa hapo kesho asubuhi, kwani walipanga kurekodi tena tukio hilo la udhalilishaji kwa upande wa Zinduna. Baada ya muda mfupi sasa, Mariam akaingia chumbani humo na kuweza kumshuhudia Zinduna akiwa yupo hoi, hajiwezi, hana fahamu kabisa, na isitoshe pia yupo mtupu, hana hata nguo kwenye mwili wake. Damu na kinyesi viliendelea kuchuruzika kwa wingi kutokea kwenye sehemu yake ya nyuma kwa sababu ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Maskini Zinduna jamani, ndio wamemharibu namna hii rafiki yangu. Kweli kuna watu ni makatili sana hapa duniani, Mariam alijisemea peke yake moyoni, huku akijisikia uchungu mno kuona Zinduna amefanyiwa ukatili huo. Japo na mimi nimechangia kwa kiasi kikubwa haya mambo yaliyomkuta rafiki yangu Zinduna, lakini nikiwa kama binadamu na mwenye moyo lazima niwe na huruma kwa rafiki yangu huyu, Mariam alijisemea peke yake huku machozi yakimtiririka machoni mwake akimlilia Zinduna na kuona kweli hajamfanyia kitendo kizuri rafiki yake huyo. Basi tena maji yakimwagika hayazoleki tena. Hii yote ni laana tu ya Musa kwa sababu ya yale maneno ya kashfa na dharau tuliyokuwa tunayasema juu yake kipindi kile. Naanza sasa kuogopa na mimi pia asije kunikuta mambo kama haya yaliyomkuta rafiki yangu Zinduna. Hapa tena hapafai kabisa kuendelea kukaa, Mariam alijisemea kwa sauti ndogo sana. Ikabidi hapo aende kuomba msaada kwa Brown, yule mlinzi wa Mr. Mapesa, ili aje kumsaidia kumbeba kumpeleka bafuni kwa ajili ya kumsafisha mwili wake. Sikubali, nitafanya juu na chini mpaka nihakikishe mimi na rafiki yangu Zinduna tunaondoka humo ndani ya hii nyumba ya huyu mtu mshenzi Mr. Mapesa, hata ikibidi kwa kutoroka. Huu ni ukatili, siwezi kuvumilia kabisa, Mariam alisema kwa sauti ndogo, huku akitoka chumbani humo kwenda kumwita Brown ili aje kumsaidia kumnyanyua Zinduna pale chini amuingize bafuni akamsafishe. Upande wa pili nao Majira ya mchana, Dr. Suzi pamoja na mpenzi wake Musa sasa walikuwa wapo ndani ya gari wakitokea Oysterbay, ambapo ndio nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzi, na kwa muda huo walikuwa wanaelekea nyumbani kwa Dr. Suzi huko maeneo ya Kijitonyama, huku kila mmoja akiwa amejawa na furaha sana ndani ya moyo wake. Baby, umeonaje wazazi wangu? Dr. Suzi alimuuliza hivyo Musa huku akiwa yupo makini na kuiendesha gari yake hiyo barabarani. Kiukweli wazazi wako ni watu fulani hivyo wakarimu sana, na sikuwahi kutegemea kama wana moyo wa huruma na ukarimu kama ule waliokuwa nao. Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa huku akitabasamu. Najua baba yangu ndio alikuwa anakutisha zaidi na kuweza kukufanyia muogope. Je, kwa sasa hivi unamchukuliaje? Da, sio siri, kiukweli yule baba yako ana vitisho na mikwara sana, lakini kwa sasa namchukulia kawaida, kwani nimeshajua ni mtu mkarimu na mwenye upendo pia. Dr. Suzi alifurahi sana baada ya kumsikia Musa amesema hivyo. Okay baby, tuachane na hayo mambo kwanza. Hapa safari yetu ya kwanza ni nyumbani Kijitonyama, tukabadilishe hizi nguo, halafu baada ya hapo nataka twende Vingunguti nikamwone wifi yangu, jamani nimemisi sana. Dr. Suzi alisema huku akitabasamu na alafu akamwangalia usoni Musa. Hata mimi pia nimemkumbuka sana dada yangu, ni vizuri tukienda kumuona, Musa alisema huku akitabasamu. Halafu pia na kitu kingine, leo tujiandae na kujipanga na safari ya kuelekea kijijini hapo kesho, kwani nataka nikamwone mama mkwe wangu aliyemzaa mwanaume wa maisha yangu hapa duniani. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya furaha yenye hisia kali za kimapenzi. Mbona ni mapema sana namna hiyo mpenzi wangu? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi. Unataka lini sasa twende huko kijijini kumwona mama? Ina maana umesahau yale yote aliyoongea baba kule nyumbani, kwa tusimwache mama anateseka na maisha ya huko kijijini? Dr. Suzi aliuliza huku akiwa anamwangalia usoni Musa kwa macho yake mazuri yaliyolegea ya mahaba. Jamani, sio hivyo mpenzi wangu. Hapa nawaza na kufikiria ni wapi nitakukaribisha msichana mrembo kama wewe, na wakati nyumba yetu huko kijijini ni ya udongo na makuti juu ya paa. Sasa sijui hata utafikia wapi. Musa alisema kwa sauti ya upole na huzuni. Hapo Dr. Suzi kwanza akacheka. Yaani hilo tu ndio linakupa hofu mpenzi wangu. Mimi hapa maisha yoyote naweza kuishi tofauti na wewe vile unavyonifikiria. Ondoa hofu kabisa juu ya hilo, hata chini ya mti tutalala kwa raha zetu. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole. Musa alifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Basi usijali mpenzi wangu, kesho utaenda kumwona mama yangu huko kijijini. Tena ngoja nimpigie simu na fundi wangu kabisa aje kule nyumbani kuchukua ile gari aina Prado kwa ajili ya kuifanyia matengenezo na kuiandaa kwa safari ndefu ya kuelekea kijijini. Dr. Suzi alisema huku akichukua simu yake kwenye mkoba ili ampigie huyo fundi wake wa kutengeneza magari. Mara ghafla mbele yao likatokea gari kubwa la mizigo aina ya Scania ambalo pia lilikuwa kwenye mwendo kasi na kutaka kuja kuwagonga uso kwa uso. Susan mpenzi wangu, hebu angalia hilo gari kubwa linakuja kutugonga, Musa alisema kwa sauti ya juu akimwambia hivyo Dr. Suzi. Lakini hata hivyo, kwa mshtuko mkubwa sana, Dr. Suzi akajikuta anapoteza umakini kwenye gari yake na kushindwa kuikwepa ajali hiyo mbaya sana. Oh, Mungu wangu, ndio tunakufa hivyo Musa mpenzi wangu, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya kukata tamaa, huku akijaribu kukanyaga breki ili kuipunguza kasi gari yake. Hata hivyo alichelewa, kwani gari yake hiyo iliweza kuserereka barabarani hapo na kwenda sasa moja kwa moja kutaka kugongana uso kwa uso na lori hilo kubwa lililobeba mzigo wa mbao. Kwa kifupi, ajali mbaya sana ilikuwa inakaribia kutokea maeneo hayo ya hapo barabarani, hofu iliwaingia wapenzi hao wawili kwa kuona sasa ndio walikuwa wanakaribia kufa kwa ajali hiyo. Lakini kwa bahati nzuri, hakuna aliyetegemea kama ajali hiyo ingeweza kuepukika kwa uwezo wa Mungu, kwani lile lori kubwa la mizigo liliweza kuikwepa gari ndogo ya Dr. Suzy na hatimaye lilisimama pembezoni mwa hiyo barabara. Na pia gari ya Dr. Suzy nayo iliweza kuserereka barabarani na hatimaye ikaweza kusimama. Do jamani, kweli Mungu ni mkubwa, siamini kama tumenusurika na kifo kibaya cha ajali, Dr. Suzy alisema huku akiwa na hema kwa fujo, kama vile mtu ambaye amekimbia kwa umbali mrefu. Musa naye ndiyo kabisa alikuwa na hema kwa kasi na kushindwa hata kuongea neno lolote. Kama vile tena unavyojua mjini hapa hakuna jambo dogo. Kundi kubwa la raia waliokuwa barabarani hapo walikuja na kuizingira gari hiyo ya Dr. Suzy ili kujua kama waliokuwemo humo ndani ya gari wamenusurika kwenye ajali hiyo. Kwa hofu ya kuogopa kuibiwa, Dr. Suzy aliweza kuiloki vizuri milango ya gari yake kwa ajili ya usalama zaidi, kwani sio kila mtu anayekimbilia kwenye eneo la ajali ni mtu mwema ambaye anaweza kutoa msaada. Wengine ni wezi tu, wanakimbilia kwa lengo moja la kutaka kuwaibia majeruhi wa kwenye ajali. Vipi bebi, uko salama lakini? Dr. Suzy alimuuliza tena Musa baada ya kuona amenyamaza kimya. Musa akashusha pumzi ndefu. Mimi nipo salama mpenzi wangu, sijui wewe. Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy. Basi baada ya muda mfupi akaweza kutokea askari wa usalama wa barabarani na kuweza kusambaratisha kundi hilo la raia waliokuwa wameizingira gari ya Dr. Suzy. Hapo angalau kidogo sasa Musa na mpenzi wake Dr. Suzy wakajisikia kuwa na amani baada ya askari huyo kutokea maeneo hayo ya barabarani. Na baada ya uchunguzi kufanyika, ikabainika kuwa dereva wa lile gari kubwa la mizigo ndiye aliyekuwa na makosa. Hivyo Dr. Suzy pamoja na Musa wakaruhusiwa kuondoka maeneo hayo, na yule dereva wa lori alibakia hapo na askari huyo wa usalama wa barabarani akimwandikia makosa yake ili akalipe faini ya kuendesha gari hiyo ovyo bila ya kuchukua tahadhari barabarani na kutaka kusababisha ajali. Dr. Suzy na mpenzi wake Musa wakaendelea na safari yao ya kurudi nyumbani huku wakimshukuru sana Mungu kwa kuwaepusha na ajali hiyo mbaya. Naomba uwe makini sana mpenzi wangu, isije ikatokea tena ajali nyingine na kukatisha ndoto zetu, kwani bado tuna safari ndefu ya kimaisha na mapenzi, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Nalitambua hilo my love. Cha msingi ni kuendelea kumuomba sana Mungu atufikishe salama nyumbani, Dr. Suzy alisema huku akiwa yupo makini kuendesha gari hiyo. Hatimaye baada ya mwendo wa dakika kadhaa barabarani, waliweza kufika hadi maeneo ya Kijitonyama ambapo ndio nyumbani kwa Dr. Suzy. Baada ya kufunguliwa geti kubwa na mlinzi, ndipo Dr. Suzy akapata nafasi ya kuingiza ndani gari hiyo kwenye mjengo wake huo wa kifahari. Mungu ni mwema sana na hatimaye tumeweza kufika salama, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Da, kweli Mungu ni mwema. Yaani hata bado sijaamini kama tumeweza kupona kwenye ile ajali. Ndio hivyo mpenzi wangu, Mungu bado anatupenda na anataka tuendelee kuishi ili maadui zetu apate kuwaonyesha haya mapenzi yetu, Dr. Suzy alisema huku akiwa anateremka kutoka kwenye gari. Musa naye pia akateremka, na baada ya hapo wakaingia ndani ya mjengo huo na moja kwa moja wakaenda hadi chumbani na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea Vingunguti nyumbani kwa dada yake Musa. Kama vile walivyopanga kuwa walikuwa wanataka kwenda huko kwa ajili ya kumuona. Bila ya kupoteza muda wakabadilisha nguo zao na kujiandaa. Pia Dr. Suzy akampigia simu fundi wa kutengeneza magari na kumwomba aje hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kuifanyia matengenezo gari yake nyingine aliyoiandaa kwa safari ya kuelekea huko kijijini maeneo ya Kisarawe kwenda kumuona mama yake Musa hapo kesho yake asubuhi na mapema sana. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, Mariam aliweza kumuita Brown ambaye ni mlinzi wa Mr. Mapesa na kumwomba amsaidie kumbeba Zinduna ili ampeleke bafuni akamsafishe. Brown aliweza kufika kwenye chumba kile ambacho kilitumika kumrekodi Zinduna filamu ya ngono na udhalilishaji ule wote ambao ulifanyika. Hata Brown naye pia aliweza kusikitika sana baada ya kumwona Zinduna akiwa yupo kwenye hali hiyo ya kupoteza fahamu baada ya kusurubiwa na wale wanaume watatu wenye asili ya kizungu. Oh, Mungu wangu, Zinduna ndio huyo amefanyiwa ukatili huu? Brown aliuliza kwa sauti ya mshangao. Eti unajifanya kushangaa na wakati hii ndio tabia yenu na bosi wenu Mr. Mapesa. Mariam huyo alisema kwa hasira akimwambia hivyo Brown ambaye pia ni mpenzi wake. Sio hivyo baby. Unajua sikutegemea kabisa kama ungemfanyia unyama kama huu wa kumchafua na kumkojolea mikojo mwilini na pia kumtemea na mate. Brown alisema kwa sauti ya huzuni. Basi ndio hivyo, hebu angalia, wamemwingilia kinyume na maumbile mpaka amejinyea kinyesi kilichochanganyika na damu. Basi hakukuwa na jinsi zaidi ya kumnyanyua Zinduna na moja kwa moja wakampeleka hadi bafuni, na bila hata ya kupoteza muda Mariam akaanza sasa kumsafisha vizuri rafiki yake huyo kwa kumwagia na maji mengi sana pamoja na sabuni. Mariam alihuzunika sana. Yaani hata sikubali, ngoja nijaribu sasa kuongea na Brown ili nijue atanisaidia vipi kutoroka na rafiki yangu Zinduna. Mpaka muda huo Zinduna bado fahamu zake zilikuwa hazijamrudia. Brown yeye alisubiri tu kwa nje ya mlango humo bafuni, wakati Mariam akiwa anaendelea kumsafisha Zinduna. Baada ya muda wa dakika kadhaa, sasa Mariam alifanikiwa kumwogesha vizuri Zinduna na kumfanya awe msafi na muonekano mzuri wa kuvutia, kwani alimvalisha gauni refu na zuri, na alafu kwa kusaidiana na Brown wakamlaza juu ya kitanda wakisubiri arejewe na fahamu zake. Baby, naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka tumsaidie Zinduna. Mariam alisema hivyo akiwa anamwambia Brown. Unataka tumsaidie vipi Zinduna? Bila hata ya kupepesa macho, Mariam akasema, nataka unisaidie kumtorosha Zinduna humu ndani ya hii nyumba ya huyu bosi wako Mr. Mapesa. Kiukweli moyo wangu umeniuma sana kwa hiki kitendo alichofanyiwa huyu rafiki yangu Zinduna. Ni ukatili na udhalilishaji. Brown akabaki kimya kwa muda wa dakika chache, halafu akasema, hilo jambo kiukweli litakuwa ni gumu sana, kwani ulinzi wa humu ndani ni mkubwa kama vile unavyoona wewe mwenyewe. Lakini baby, wewe hapa si ndio mlinzi unayeaminika na Mr. Mapesa, na pia wewe ndio mlinzi mkuu wote wa humu ndani, wewe ndio mkubwa wao? Ya, ni kweli kabisa, mimi ndio mkuu wa ulinzi wote wa himaya hii ya Mr. Mapesa. Lakini endapo kama tutathubutu kufanya jambo kama hilo la kumtorosha Zinduna, basi tutauawa wote kwa kupigwa risasi na bosi. Sasa tutafanya nini jamani, mpenzi wangu? Mimi moyo wangu unauma sana, sitaki tena kuona shoga yangu Zinduna akifanyiwa ukatili na wale wanaume wa kizungu. Mariam alisema huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Okay, hapa nimepata wazo. Leo usiku bosi wangu Mr. Mapesa atatoka na wale wageni wake kwenda kwenye hoteli za kitalii huko maeneo ya katikati ya jiji kwa ajili ya kula chakula cha usiku. Na mimi ndiye nitakuwa dereva. Sasa nitaongea na Kido ili huku nyuma afanye mpango wa kumuondoa Zinduna kwenye himaya hii. Brown alisema kwa sauti ya kujiamini. Sasa na mimi pia huku nyuma nitaondoka na Zinduna, alafu mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana juu kwa juu, au unaonaje? Hapana. Hapana baby, wewe pia tutakuwa wote pamoja kwenye hiyo safari na kuelekea huko hotelini na bosi na wale wazungu. Acha tu Kido atamtorosha Zinduna. Mariam hapo Sasa akaingiwa na hofu moyoni mwake kuwa hiyo safari ya kwenda pamoja huko hotelini na wale wageni wa Mr. Mapesa kutakuwa na usalama kweli kwa upande wake. Mara ghafla mlango ukafunguliwa humo chumbani na Mr. Mapesa akaingia ndani ya chumba hicho huku akiwa ameshika chupa kubwa ya pombe kali mkononi mwake. Wow, vizuri sana. Naona sasa mrembo wangu Zinduna tayari yupo vizuri, ameshasafishwa. Ndiyo, tayari nimeshamsafisha na pia nimemvalisha gauni safi. Mr. Mapesa akasogea hadi kitandani hapo alipokuwa amelazwa Zinduna akiwa bado hana fahamu kabisa. Safi sana Mariam, kwa hakika wewe ni msichana mchapakazi. Baadaye nitakupa zawadi yako nzuri sana. Mariam na Brown wao waliishia tu kutabasamu kwenye sura zao huku wakiwa na wazo la kumtorosha Zinduna hapa nyumbani kwa Mr. Mapesa. Hatimaye Musa na mpenzi wake Dr. Suzi kwenye majira ya jioni waliweza kufika hadi maeneo ya Vingunguti, ni kule nyumbani kwa dada yake Musa. Dr. Suzi alisimamisha gari yake mbele ya nyumba hiyo anayoishi dada yake Musa. Kwa muda huo dada yake Musa alikuwa yupo kwa nje ameketi barazani kwenye mkeka. Alishtuka sana kuiona gari hiyo ikisimama hapo mbele ya baraza ya nyumba yake. Jamani, kumbe wewe wifi yangu Suzi, dada yake Musa alisema kwa furaha huku akinyanyuka pale chini kwenye mkeka alipokuwa ameketi na kwenda kumkumbatia Dr. Suzi aliyekuwa anateremka kutoka ndani ya gari. Ni mimi hapa wifi yangu jamani, Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu kwa furaha. Musa naye pia akateremka kwenye gari na kuweza kusalimiana na dada yake. Jamani Musa kaka yangu, ni wewe kweli? Yaani kwa muda mfupi umebadilika na kuwa kijana mtanashati, hata Zinduna akikuona sasa hivi atakusahau, dada yake Musa alisema kwa kumtania kaka yake. Mambo ya wifi yako hayo Dr. Suzi amejua sana kunibadilisha, namshukuru sana mpenzi wangu Susan, Musa alisema kwa sauti ya upole huku akiwa anamwangalia usoni Dr. Suzi. Baada ya hapo wakaingia ndani na moja kwa moja wakaketi sebuleni kwenye makochi na mazungumzo yakapata kuendelea. Niambie wifi yangu, naona mambo sasa yanaenda vizuri, dada yake Musa alisema akimwambia hivyo Dr. Suzi. Nashukuru sana, mambo yetu sasa yapo vizuri, nafurahia mapenzi ya kaka yako, Dr. Suzi alisema huku akimgeukia Musa na kumwangalia usoni kwa macho ya mahaba. Musa akaishia kutabasamu. Hata hivyo naona tu mbona Zinduna akisikia hii habari atachanganyikiwa, dada yake Musa alisema kwa ushabiki huku akicheka. Wote watatu walifurahi sana hapo sebuleni na kuwa ni watu ni furaha. Zinduna atapagawa vipi na wakati yeye amempata mtu mwenye pesa zake hapa mjini ambaye ni Mr. Mapesa? Musa alimuuliza hivyo dada yake huyo. Kwanza dada yake Musa akaguna. Wewe kaka usiseme hivyo tafadhali. Usifikiri Zinduna huko alipo yupo kwenye raha. Usiku wa jana nimemuota anateswa sana na yule Mr. Mapesa mpaka kawa analia na kupiga mayowe ya kuomba msaada huku akitaja jina lako wewe, akiwa anakuomba uende ukamsaidie, dada yake Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Musa na Dr. Suzi wakajikuta wanaangaliana usoni, halafu Musa akasema, hiyo ni ndoto tu, sidhani kama ni kweli Zinduna anateseka huko kwa Mr. Mapesa. Mimi naona huko anayofurahi maisha mazuri aliyoyataka ambayo kwangu aliyakosa kwa sababu ya umaskini wangu. Dr. Suzi naye akasema, mara nyingi ndoto nazo zinakuwa ni kweli. Mr. Mapesa mimi namjua vizuri sana, hawezi kumpa maisha mazuri Zinduna. Ni lazima tu huko alipo atakuwa anajuta kuachana na wewe hapo. Hata kama anajuta, lakini ndio tayari tumeshaachana kama vile mwenyewe alivyokuwa anataka. Wifi yangu, sisi hapa tumekuja kukujulisha rasmi kuwa kesho asubuhi tunaenda kijijini kwa ajili ya kwenda kumwona mama. Na leo hii hapa unapotuona tumetoka nyumbani kwa wazazi wangu mimi kumtambulisha mume wangu mtarajiwa Musa, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu.
Dada yake Musa hakuamini kabisa. We, eti unasemaje? Mbona ni ghafla sana haya mambo yanaenda? Hakuna cha ghafla wifi yangu. Mambo mazuri kama haya sio ya kuyachelewesha. Wazazi wangu tayari wameshamkubali kaka yako Musa, kutoa baraka zao kumruhusu awe mume wangu maishani. Na kwa sasa hapa kilichobakia ni kwenda huko kijijini nikamwone mama mkwe wangu. Vizuri sana jamani, niwapongeze kwa hatua hii nzuri mliyofikia. Kwa hakika Mungu ndiye aliyepanga jambo jema na zuri kama hili litokee. Nimefarijika sana kumwona kaka yangu Musa akiwa yupo amejawa na tabasamu usoni mwake baada ya kudhalilishwa na maneno ya kashfa na dharau kutoka kwa mke wake wa zamani Zinduna. Dada yake Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Yaani dada, kwa kifupi huyo Zinduna sitaki tena hata kumsikia, ameutesa na kuujeruhi sana moyo wangu. Baada ya hapo, Musa akamwomba dada yake huyo ampe funguo za kule kwenye chumba chake alichokuwa amepanga wakati ule alipokuwa anaishi ni Zinduna kabla hata ya kuachana. Vipi kaka, kwani unataka kurudi tena kuishi kwenye kile chumba? Hapana dada, sihitaji kuishi tena kwenye kile chumba, ila nataka kwenda kuondoa vile vyombo vyote na kuvihamisha hapa kwako. Mimi kuanzia sasa nitakuwa naishi pamoja na mke wangu mtarajiwa Susan. Musa alisema huku akiwa anamwangalia usoni Dr. Suzy. Ya, ni kweli wifi yangu, nimeona bora tu nianze kuishi na kaka yako Musa kwanza, huku tukiendelea na mipango yetu mingine ya ndoa. Dada yake Musa aliweza kufurahi sana baada ya kusikia hivyo. Ni jambo zuri sana mlioamua kulifanya. Hata mimi pia natoa baraka zangu kwa kaka yangu Musa, na ninawatakia maisha mema kwenye haya mahusiano yenu. Basi baada ya hapo, dada yake Musa akatoa funguo za chumbani na kumkabidhi Musa. Musa akazipokea funguo hizo na kumwambia Dr. Suzy, sasa mpenzi wangu, hebu ngoja kwanza mimi niende hapo mtaa wa pili kwenye nyumba niliyopanga zamani ili nikafanye mpango wa kuhakikisha vyombo na kuvileta hapa kwa dada yangu. Musa alisema, yaani bebi unataka kwenda peke yako kwa nini? Hata sikubali, na mimi nataka kwenda nikaone hicho chumba ulichokuwa unaishi na Zinduna. Dr. Suzy alisema huku akianza kunyanyuka kwenye kochi alipokuwa ameketi. Musa hakuweza kukataa, alikubali kuongozana pamoja na mpenzi wake Dr. Suzy ili kwenda kwenye nyumba ile ambayo ilikuwa ni mtaa wa pili tu kutoka hapo nyumbani kwa dada yake Musa. Hata hivyo, Musa alijisikia vibaya sana, kwani alijua kabisa baada ya kufika huko kwenye hicho chumba ni lazima tu ataweza kumkumbuka mke wake huyo wa zamani, kwa kuwa walikuwa wanaishi pamoja hapo mwanzoni kabla hata ya kuachana ndani ya chumba hicho. Musa japo alijua kabisa kuwa moyoni mwake ataumia sana pindi atakapofika kukiona chumba hicho alichokuwa anaishi na mke wake wa zamani Zinduna, kipindi ambacho mapenzi yao yalikuwa ni motomoto kabla hawajaachana. Lakini alijipa moyo kuwa hayo mambo yalikuwa yameshapita na sasa tayari yupo kwenye mahusiano mapya na Dr. Suzy. Japo moyo mwangu nilimpenda sana mke wangu Zinduna, lakini kwa kitendo kile alichonifanyia cha kunisaliti kwa sababu tu ya ufukara niliokuwa nao, acha ibaki story. Musa alijisemea moyoni mwake wakati akiwa yupo njiani na mpenzi wake Dr. Suzy wakielekea kwenye hiyo nyumba aliyokuwa anaishi hapo mwanzoni na Zinduna. Baby, nimeipenda sana mitaa ya huku Vingunguti, kumechangamka sana. Dr. Suzy alisema huku akishangaa mitaa hiyo ya Vingunguti ambayo ni Uswahilini. Umependa nini kwenye mitaa hii na wakati ni sehemu ya watu wenye maisha ya hali ya chini? Basi tu nimeipenda hata kama ni mitaa ya watu wa hali ya chini. Hapo Musa akagundua kitu kwa msichana huyo mrembo, kuwa licha ya urembo aliokuwa nao pamoja na kujiweza kimaisha na kutoka kwenye familia bora inayojiweza kiuchumi, hakuwa ni mtu wa kujisikia au kujivuna, tofauti na wasichana wengine ambao wakijijua ni warembo au kuwa na uwezo mkubwa wa kimaisha, wanakuwa ni watu wenye kuringa na kujisikia sana. Lakini kwa upande wa Dr. Suzy, yeye hakuwa hivyo hata kidogo.
Aliyaona maisha yote ni sawa tu. Baada ya kukatiza mitaa miwili mitatu, hatimaye waliweza kufika hadi kwenye nyumba hiyo. Baadhi ya wale wapangaji wenzake aliokuwa anaishi nao pamoja walishtuka sana kumwona kijana Musa akiwa amekuja hapa akiwa yupo na msichana mrembo sana ambaye ndiye Dr. Suzy. Walimsalimia kwa furaha sana na kumpa pole nyingi kwa ile ajali ya kugongwa na gari kipindi kile na Mr. Mapesa mpaka akalazwa hospitalini kwa Dr. Suzy, na pia walimpa pole sana kwa kuachana na mke wake Zinduna, kwani haikuwa siri tena kuwa aliachana na mke wake huyo kwa sababu tu ya umaskini aliyokuwa nao baada ya Zinduna kumpata mwanaume mwingine mwenye pesa zake nyingi hapa mjini ambaye ndiye yule Mr. Mapesa. Basi baada ya hapo Musa akaonana na mwenye nyumba hiyo na kumwambia lengo lake la kuja hapa ni kuhamisha vyombo vyake, kwani kwa sasa amepata makazi mapya ya kuishi. Na kwa bahati nzuri Musa wala hata hakuwa na deni la kodi analodaiwa kwenye nyumba hiyo. Hivyo mwenye hiyo nyumba akatoa ruhusa kwa kijana Musa kuhamisha vyombo vyake. Musa na mpenzi wake Dr. Suzy wakaingia hadi ndani ya chumba hicho. Jamani, mbona ni pazuri tu. Sasa Zinduna alishindwa vipi kuishi na wewe? Au ndio hizo tamaa? Ni tamaa na vishawishi alivyokuwa anavipata kutoka kwa yule rafiki yake Mariam, ndio hivyo vimesababisha ashindwe kuishi na mimi. Baada ya hapo, Musa akawaagiza vijana wapatao 6 wenye nguvu kwa kazi moja tu ya kuhamisha vyombo vyake na kuvipeleka kule kwa dada yake. Dr. Suzy ndiye aliyewalipa pesa vijana hao waliobeba vyombo, na baada ya muda mfupi walifanikiwa kumaliza zoezi hilo, na Musa sasa ndio akaagana rasmi na wapangaji wenzake pamoja na mwenye nyumba wake huyo wa zamani. Baada ya hapo, Musa pamoja na mpenzi wake Dr. Suzy waliondoka kurudi tena kule nyumbani kwa dada yake Musa ili wakapate chakula cha usiku. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, hatimaye kwenye majira ya usiku fahamu ziliweza kumrudia tena Zinduna na kujikuta akiwa yupo amelala kitandani huku akijihisi maumivu makali sana kwenye sehemu zake za siri. Oh Mungu wangu, nini tena kimenikuta mimi jamani? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mara baada ya kufumbua macho yake na kuhisi maumivu hayo. Kwa muda huo, humo chumbani alikuwa yupo yeye mwenyewe, hakukuwa na mtu yeyote yule, kwani Mariam na Brown walishatoka na kwenda sebuleni. Zinduna akiwa bado yupo hapo kitandani, taratibu aliweza sasa kukumbuka tukio lote lililomkuta la kufanyishwa mapenzi kwa nguvu na wale wanaume wa kizungu ambao walimlawiti kwa zamu huku wakimrekodi. Nina faida gani tena ya kuishi hapa duniani na ikiwa nimedhalilishwa namna ile na washenzi wale? Namchukia sana Mariam na namchukia sana Mr. Mapesa. Kwa hakika nitawalaani siku zote ya maisha yangu. Zinduna alijisemea moyoni mwake akiwa analia machozi kwa uchungu mwingi. Musa mume wangu, najua nimekukosea sana. Yote haya yananikuta hivi ni laana kutoka kwako. Popote pale ulipo, naomba msamaha wako. Sina matumaini tena ya kuja kuonana na wewe. Zinduna alisema kwa sauti ndogo, huku machozi yakimtiririka machoni mwake kama vile bomba la maji. Mara ghafla mlango wa humo chumbani ukafunguliwa na Brown akiwa yupo pamoja na Mariam, wakaweza kuingia ndani. Wao jamani, afadhali shoga yangu Zinduna umepata fahamu, Mariam alisema kwa furaha huku akiwa na tabasamu na kwenda kuketi pembeni ya kitanda hicho pembeni ya Zinduna. Hata hivyo, Zinduna aliangalia pembeni mara baada ya kumwona Mariam, kwani alijikuta anapatwa na hasira kali sana kwa kumwona msichana huyo hapa mbele ya macho yake. Nisamehe sana shoga yangu Zinduna, najua kama haya yote yaliyokukuta mimi ndio mhusika mkuu, Mariam alisema kwa sauti ndogo ya huzuni.
Brown yeye alibakia kimya tu huku akiwa amesimama chumbani humo. Nimefanya kosa kubwa sana la kuweza kukushawishi uachane na mume wako Musa na kukufanyia mpango wa kuwa na huyu Mr. Mapesa. Sikujua kabisa lengo lake kwako, mimi nilijua nakupenda. Mariam alizidi tu kuongea na kujitetea mbele ya Zinduna. Hatimaye Zinduna kageuka na kumwangalia usoni Mariam kwa macho makali sana yaliyojaa machozi na kusema, utaniambia nini Mariam ili nikuelewe? Kumbuka uliniambia wewe unaangalia pesa na sio kitu kingine, na pia uliniambia mimi sio ndugu yako, kwa hivyo hauna uchungu wowote na mimi, kabla hata sijafanyiwa ukatili ule na wale washenzi. Zinduna alisema hivyo kwa uchungu mwingi sana. Ndiyo, yote hayo nayajua, na ndio maana nakuomba sana msamaha shoga yangu Zinduna. Wewe endelea tu kuangalia pesa na mimi niache niendelee kudhalilishwa na hawa washenzi. Kuhusu msamaha, mimi siwezi kukusamehe hata mara moja, kwani wewe ni shetani mkubwa. Zinduna alisema huku akiwa amejawa na hasira nyingi sana. Moyoni mwake alijihisi kama vile kuna donge zito limeweza kumkaba na kutamani hata kumrukia Mariam na kumshambulia, lakini alishindwa kabisa kufanya hivyo. Alibakia tu kuumia moyoni mwake. Brown akakohoa kidogo, halafu na yeye akasema, Zinduna, yote kwa yote haya mambo tayari yameshatokea, hivyo usimlaumu sana rafiki yako Mariam. Hata nawe pia una makosa yako, kwani umeweza kukubali kuachana na mume wako kwa sababu ya pesa bila kujua madhara yake huko mbele ni nini, yatakuwaje pia. Brown alisema kwa sauti ya upole. Zinduna alinyamaza kimya, analia machozi kwa sauti ndogo. Brown akaendelea, hivyo huyu rafiki yako Mariam ameumizwa sana kwa hiki kitendo ulichofanyiwa, kwani hakuwa anategemea kama ungedhalilishwa kwa namna ile. Ameniomba nimsaidie ili wewe upate kutoroshwa sehemu hii, usiendelee tena kufanyiwa unyama. Zinduna akacharuka baada ya kusikia hivyo. Muongo mkubwa huyo, eti muda huu anajifanya ameumizwa kwa mimi hapa kudhalilishwa na wale wanaume, wakati yeye mwenyewe ameniogesha na kunivalisha zile nguo za kimalaya kwa ajili ya kuniandaa nikafanyiwa kule ukatili, huku akinitambia kwa kusema kuwa kuna vidume wapo wananisubiri ili wakanisulubu. Zinduna alisema kwa huzuni sana huku akiendelea kulia. Brown akashusha pumzi ndefu. Sawa, yote hayo yamepita. Usiku wa leo nimeandaa mtu wa kukutorosha sehemu hii, na mpango huo nimeunda mimi pamoja na huyu rafiki yako Mariam, japo kwa sasa unamchukia. Kwa muda huu sisi tunatoka mara moja, tunaenda hotelini maeneo ya katikati ya jiji pamoja na bosi Mr. Mapesa na wale wanaume wa kizungu ambao walikufanyia unyama ule. Brown alisema, halafu akamshika mkono Mariam na kutoka naye humo chumbani. Zinduna alibakia analia machozi humo chumbani na kujiona hana tena thamani kuendelea kuishi hapa duniani. Kama nitafanikiwa kutoka salama kwenye hii himaya ya huyu mshenzi, nitaenda kujiua, kwani sitamani tena kuishi, kwani nimedhalilishwa vya kutosha, na pia sina sehemu ya kwenda. Mume wangu Musa ndio hivyo tayari nimeshaachana naye, na hata nikirudi kijijini nani atanipokea? Zinduna alisema na kujiuliza peke yake moyoni, huku machozi yakimtiririka. Mr. Mapesa na wale wageni wake kule sebuleni walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kutoka usiku huo ili waende huko hotelini maeneo ya katikati ya jiji kwa ajili ya kula chakula cha usiku. Vipi huyo kinyago huko, fahamu zake zimemrudia au bado? Tayari zimeshamrudia, Mariam alijibu kwa sauti ya unyonge mno. Aliumia sana rafiki yake huyo Zinduna huitwa Kinyago na Mr. Mapesa. Baada ya hapo, Mr. Mapesa akamgeukia mlinzi wake mwingine aitwaye Kido. Wewe ndio tunakuacha hapo ukisimamia ulinzi wote. Hakikisha yule malaya Zinduna kule chumbani unampelekea chakula na dawa za kutuliza maumivu, kwani bado tuna kazi naye hapo kesho asubuhi. Mr. Mapesa alisema hivyo akimwambia huyu mlinzi wake aitwaye Kido, bila hata ya kujua kama huyo mlinzi tayari amesha kula njama ya kumtorosha Zinduna usiku huo kwa maagizo aliyopewa na Brown pamoja na Mariam.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa, nitafanya hivyo ambavyo umeniagiza, Kido alisema kwa sauti ya unyenyekevu. Okay, ni vizuri sana. Brown, hebu tuondoke zetu. Lakini kwanza hapa ninataka tupitie nyumbani kwa Dr. Suzy mara moja kabla ya kwenda huko hotelini tunapotaka kwenda. Hapo sasa Brown na Mariam waliweza kushtuka sana, kwani huku kwa Dr. Suzy hawakujua huyu Mr. Mapesa anataka kwenda kufanya nini. Basi baada ya hapo wakatoka humo ndani ya mjengo huo wa kifahari na kuingia ndani ya gari kwa ajili ya safari yao hiyo, huku Brown akiwa ndiyo dereva. Humo ndani ya gari alikuwemo Mr. Mapesa na Mariam, bila ya kuwasahau na wale wanaume watatu wa kizungu ambao walimfanyia ukatili ule Zinduna. Brown aliondoa gari hiyo kwa mwendo wa taratibu na kuingiza kwenye barabara kubwa usiku huo kuelekea huko maeneo ya Kijitonyama ambapo ndiyo nyumbani kwa Dr. Suzy, bila kujua nini lengo la bosi wake huyo Mr. Mapesa kutaka kwenda nyumbani kwa msichana huyo mrembo ambaye pia ni daktari. Majira hayo hayo ya usiku, Dr. Suzy pamoja na mpenzi wake Musa wakiwa wapo ndani ya gari wakirudi zao kule Kijitonyama nyumbani kwa Dr. Suzy, wakitokea Vingunguti kwa dada yake Musa. Na sasa walikuwa barabarani huku wamejawa na furaha sana kwenye mioyo yao. Baby, endesha gari kwa uangalifu sana, yasije kutokea tena yale mambo ya ajali kama pale mwanzoni, Musa alisema akimtahadharisha hivyo Dr. Suzy. Najua sana baby, kwa sasa nipo makini, naomba usiwe na wasiwasi, Dr. Suzy alisema huku akiwa yupo makini kuendesha gari yake hiyo. Hivi pale mwanzo kule nyumbani kwa dada ulisema kuwa unamjua vizuri sana Mr. Mapesa na ulisema kuwa hawezi kumpa maisha mazuri Zinduna, kwa nini? Vipi baby, mbona unataka sana kujua hiyo? Ina maana bado unampenda Zinduna? Dr. Suzy naye aliuliza huku akionekana kuwa na wivu sana baada ya Musa kuuliza hivyo. Hapana mpenzi wangu, naomba usinielewe vibaya, mimi nimeuliza tu lakini sio kwa ubaya. Hapo sasa Dr. Suzy akatabasamu na halafu akasema, okay baby, nimekuelewa. Ni hivi, yule Mr. Mapesa mimi namjua vizuri sana, kwani ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akija kule hospitalini kwangu Mikocheni kwa ajili ya matibabu ya maradhi yake mbalimbali anayoumwa, na ndio maana hata alipokugonga wewe na gari yake kipindi kile alikuleta pale hospitalini kwangu, Dr. Suzy alisema huku bado akiwa yupo makini kuendesha gari. Musa akashusha pumzi ndefu. Ehe, na vipi kuhusu mambo mengine ya Mr. Mapesa? Mr. Mapesa ni mtu fulani hivi mshenzi sana, anayependa kuwarubuni wasichana wenye tamaa za kupenda pesa kama vile Zinduna na baadaye kuwatumia kwa mambo yake ya kishenzi na kuwaacha. Mimi kwangu hapa aligonga mwamba, kwani alinitaka sana na kudai ananipenda, lakini sikuona kitu chochote cha kuvutiwa naye, kwani kama ni pesa hata mimi pia ninazo, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya majivuno fulani hivi akimwambia mpenzi wake huyo. Du, kumbe na wewe pia naye alikutaka? Huyo Mr. Mapesa kweli hafai kabisa. Ya, alinitaka lakini msimamo wangu ndio ulimfanya agonge mwamba wa kuninasa. Kama ningekuwa ni msichana tu mwenye kuendekeza tamaa, basi nadhani kwa hilo angefanikiwa. Kwa sasa nimekupata wewe unayejua kuniliwaza na kunitimizia mahitaji yangu yote ya kimwili. Nimtake yeye Mr. Mapesa wa kazi gani? Na aende huko kwa wasichana wanaoendekeza njaa kama vile Zinduna, Dr. Suzy alisema huku akiwa anacheka. Musa naye pia akacheka sana baada ya kusikia hivyo. Hatimaye Dr. Suzy na mpenzi wake Musa waliweza kufika hadi maeneo ya Kijitonyama nyumbani kwa Dr. Suzy, wakiwa ndio wanalikaribia geti kubwa la mjengo huo wa kifahari sana. Mara ghafla Dr. Suzy akaweza kuiona gari ya Mr. Mapesa ikiwa imeegeshwa pembeni ya geti hilo la hapo nyumbani kwake kwa sehemu ya nje.
Oh, Mungu wangu, sijui huyu mshenzi amefuata nini tena hapo nyumbani kwangu. Dr. Suzi huyo alijiuliza peke yake kwa sauti ya juu huku akikunja sura yake kwa hasira. Musa hapo akashtuka sana baada ya kusikia hivyo. Kwani nani huyo mwenye ile gari iliyosimama hapo getini? Au ndio yule mpenzi wako wa zamani Richard ambaye uliniambia kuwa alikusaliti? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi huku akiwa anamwangalia usoni. Dr. Suzi wala hata hakusema neno lolote, akaisogeza gari yake hiyo ya kwenda kuiegesha hadi pembeni ya hiyo gari ya Mr. Mapesa na kuizima kabisa hapo hapo nje. Hapana, huyu sio Richard niliyekuambia. Huyu hapa aliyekuja na hii gari ni Mr. Mapesa, yule yule adui yako aliyekuchukulia mkeo Zinduna. Naomba bebi uwe mtulivu na wala usiwe na wasiwasi. Ngoja kwanza nimsikilize nijue nini kimemleta kwangu. Dr. Suzi alisema huku akijiandaa kuteremka kutoka kwenye gari yake hiyo. Musa alishtuka sana na kuduaa kama vile zuzu baada ya kusikia kuwa huyu aliyekuja hapa nyumbani kwa Dr. Suzi ni Mr. Mapesa. Amefuata nini hapa huyu fedhuli na shetani mkubwa? Musa alijiuliza peke yake ndani ya moyo wake na hakupata jibu asilani. Kwa hakika alipagawa sana na alijikuta anapandwa na hasira sana baada ya kumgundua mtu huyo aliyekuja na hiyo gari kuwa ni Mr. Mapesa. Kwani alikumbuka mambo mengi sana na zaidi ni kile kitendo cha Mr. Mapesa kumchukulia mke wake kipenzi Zinduna ambaye ni mwanamke aliyempenda sana maishani mwake. Da, leo adui yangu nimeweza kumuona tena. Kwa hakika haya sasa ni maajabu. Musa alijikuta anasema hivyo kwa sauti ndogo iliyopoa humo ndani ya gari. Dr. Suzi alijua kwa vyovyote vile Musa hapa labda anaweza kutoka humo ndani ya gari na kwenda kumvamia Mr. Mapesa. Baby, naomba tafadhali sana usifanye kitu chochote. Huyu mtu niachie mimi, nitamalizana naye. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole akimtuliza Musa. Musa akashusha pumzi ndefu. Sio siri mpenzi wangu, yaani hapa nilipo nina hasira sana juu ya huyu mtu. Natamani hata nimtafune nyama kwa ushenzi alioufanya kwangu wa kunipora mke wangu Zinduna. Musa alisema kwa sauti ya hasira sana. Sawa, nalijua hilo my love, lakini naomba utambue jambo moja, kwa sasa tayari upo kwenye haya mahusiano mapya na mimi. Kwa hiyo sio vizuri tena kuendelea kumchukia mtu huyu, japo najua inauma sana. Dr. Suzi alisema huku akimwangalia usoni Musa. Sawa, hapa nimekuelewa mpenzi wangu, hebu nenda kamsikilize kwanza anasemaje huyu mshenzi. Musa alisema huku akiegemea siti ya gari. Dr. Suzi alifurahi sana mara baada ya kuona amefanikiwa kumtuliza Musa kisaikolojia. Hivyo akafungua mlango wa gari yake na kuteremka mpaka chini, halafu taratibu akaanza kupiga hatua kuisogelea gari ya Mr. Mapesa ambayo ilikuwa imeegeshwa hapo nje ya geti la nyumba yake. Mara ghafla mlango wa mbele wa gari ya Mr. Mapesa ukaweza kufunguliwa na Mr. Mapesa akateremka huku uso wake ukiwa umepambwa na tabasamu. Wao, mrembo wangu Susan, unatoka wapi usiku wote kama huu, mtoto mzuri? Mr. Mapesa aliuliza huku akitaka kwenda kumkumbatia Dr. Suzi. Hata hivyo Dr. Suzi akaweza kumkwepa ili asikumbatiwe naye, halafu kwa hasira akasema, hiyo siyo kazi yako ya kujua saa hizi usiku unatokea wapi, kwani mimi sio mkeo wala mpenzi wako. Haya, niambie ni kitu gani kimekuleta nyumbani kwangu usiku huu? Dr. Suzi huyo alimuuliza Mr. Mapesa huku akikunja sura yake kwa hasira sana. Mr. Mapesa hapo akajikuta ananywea na kupoa. Susan, msichana mrembo kama wewe haipendezi ukasirike namna hiyo. Mimi nimekuja hapa kwako ni kwa ajili ya kukuona tu, kwani ni muda mrefu sana sijaona sura yako. Mr. Mapesa alisema hivyo kwa sauti ya upole mno. Hapo sasa Dr. Suzi akaubinua mdomo wake kwa dharau.
Kama ulikuwa na shida ya kuniona, kwa nini sasa haukuja kule ofisini kwangu hospitali mpaka unanifuata hapo nyumbani? Dr. Suzy aliendelea kumchechafya Mr. Mapesa. Basi nisamehe sana Susan kama nimekosea, lakini yote hii ni kwa sababu tu ya upendo wangu nilionao juu yako. Nakupenda sana Susan, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Hivi hauoni ninavyoteseka kwa sababu yako? Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kutia huruma. Dr. Suzy akaachia kicheko kikali sana cha kejeli akimcheka Mr. Mapesa. Hivi na wewe naye unateseka na mapenzi? Mimi nilijua labda unajua kuwapa watu maumivu ya mapenzi kama yule kijana Musa uliyemchukulia mke wake Zinduna. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya kebehi. Mr. Mapesa alijikuta anaishiwa pozi. Sikiliza Susan, naomba tuachane na hayo. Mimi nakupenda sana mwenyewe unajua. Nimepata taarifa siku hizi kule hospitalini hauendi tena kama vile zamani baada ya kumpata mwanaume mpya anayekuzuzua na penzi lake. Hapo ndipo Dr. Suzy akazidisha kicheko cha kejeli. Kwa hiyo unateseka sana eh? Sasa sikia, nahitaji kupumzika saa hizi usiku na mpenzi wangu, tafadhali na kuomba uondoke mwenyewe kabla sijapiga simu polisi na kushitaki kuwa umekuja kunifanyia fujo hapa nyumbani kwangu. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya msisitizo. Okay Susan, mimi nakubali kuondoka, lakini nakuahidi nitapambana mpaka nihakikishe na kuingiza kwenye anga zangu na kukumiliki. Na pia huyo mpenzi wako anayekupa kiburi, naye pia dawa yake ipo jikoni inachemka, ni lazima nitamjua na nitamshughulikia tu. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya hasira. Hebu ondoka hapa na maneno yako ya mkosaji, usiniletee kiwingu hapa, mshenzi mkubwa wewe, unajiapiza kupambana na mimi, utaniweza? Kawatishie hawa wajinga wenzio, lakini sio mimi. Nyo. Dr. Suzy alisema kwa dharau na kumsonya Mr. Mapesa. Kwa aibu sana, Mr. Mapesa akaingia ndani ya gari yake na kwa haraka akamwamuru Brown aiondoe gari hiyo maeneo hayo ya nyumbani kwa Dr. Suzy. Kweli gari hiyo iliondoka kwa mwendo wa kasi sana, huku Mr. Mapesa akiwa amefadhaika sana kwa kutolewa nishai na maneno yale makali ya Dr. Suzy. Huku nyuma naye Dr. Suzy akaingia ndani ya gari yake na alafu akaisogeza hadi getini na kupiga honi. Baada ya muda mfupi, geti kubwa la mjengo wake huo wa kifahari likaweza kufunguliwa na mlinzi wake anayelinda hapo nyumbani kwake. Dr. Suzy sasa akapata nafasi ya kuingiza gari yake hiyo ndani ya uzio, huku akiwa pamoja na mpenzi wake Musa humo ndani ya gari. Musa aliamua kunyamaza kimya. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, mara baada ya Mr. Mapesa pamoja na wale wageni wake wa kizungu kuondoka zao kuelekea hotelini kwa ajili ya kula chakula cha usiku, mlinzi aliachiwa jukumu lote la kusimamia ulinzi wote wa hapo nyumbani kwa Mr. Mapesa aitwaye Kido. Alichukua chakula pamoja na dawa na halafu akampelekea Zinduna kule chumbani. Nimekuletea hiki chakula dada Zinduna, ule ili angalau upate nguvu. Mlinzi Kido alisema hivyo kwa sauti ya upole. Zinduna akiwa yupo kitandani huku machozi ya uchungu mwingi bado yakiwa yanamtiririka, akageuka na kumwangalia usoni Kido. Sina shida ya kula chakula chenu washenzi wakubwa nyinyi. Zinduna alisema hivyo kwa hasira. Kido akasogea hadi hapo kitandani alipokuwa amejilaza Zinduna, huku akiwa amebeba sahani ya wali na nyama ya kuku kwenye mikono yake. Hapana dada Zinduna, naomba usifanye hivyo tafadhali. Mimi sikuja hapa kwa lengo la ubaya kwako. Nimekuja kutimiza maagizo niliyopewa na mwenzangu Brown kuwa usiku wa leo ni lazima utoroshwe hapa ndani. Kido alisema kwa sauti ya upole. Hapo kidogo angalau Zinduna akajikuta anapunguza hasira zake alizokuwa nazo. Brown na huyo Mariam wao wapo wapi? Wametoka mara moja na bosi pamoja na wale wageni wa kizungu, wameenda kula chakula cha usiku hotelini. Kido alijibu kwa sauti ya unyenyekevu.
Kweli hatimaye Zinduna alikubali kula chakula hicho, kwani njaa ilikuwa inamuuma sana. Wakati Zinduna akiwa anaendelea kula chakula, Kido akatoka hadi nje ya mjengo huo wa Mr. Mapesa kwa ajili ya kuangalia mazingira ya usalama ili apate kumtorosha Zinduna kama vile alivyopewa maagizo na Brown pamoja na Mariam. Baada ya kuridhika na hali ya usalama kuwa ipo shwari, kwa haraka karudi tena kule chumbani kwa Zinduna huku akiwa amebeba glasi ya juisi na kumkabidhi Zinduna. Zinduna, kula chakula kwa haraka dada yangu, kabla bosi hajarudi hapa nyumbani na wale wageni wake, Kido alisema huku akimpa Zinduna glasi hiyo ya juisi. Sawa kaka yangu, nashukuru sana kwa moyo wako wa huruma, lakini kabla sijaondoka naomba unisaidie kitu kimoja, Zinduna alisema huku akimwangalia usoni Kido. Kitu gani tena hicho dada Zinduna? Nilikuwa na shida moja hivi. Hili gauni alionipa Mariam ni jepesi sana, na kwa ndani hapa sijavaa nguo yoyote. Naomba uende chumbani kwa Mariam kanichukulie nguo ya ndani na sidiria kwenye begi langu ili angalau nije kuvaa kwa ndani, lakini hilo begi langu naomba uliache huko huko chumbani, usije nalo. Kido hakusema neno lolote. Kwa haraka katoka humo chumbani kwenda hadi huko kwenye chumba kingine ambacho ni cha Mariam pamoja na Brown kwa ajili ya kumletea hivyo alivyoagiza Zinduna. Baada ya muda mfupi, Kido akarudi na nguo ya ndani pamoja na sidiria na kumkabidhi Zinduna. Kwa kuwa Zinduna alikuwa tayari ameshamaliza kula chakula hicho, basi Kido akakusanya vyombo na kuviondoa, na hapo ndipo alipopata nafasi ya kuvaa nguo zake alizoletewa na Kido kwa ajili ya kujistiri vyema kwenye mwili wake. Baada ya hapo sasa, kilichofuata ni Kido kuja kumchukua Zinduna humo chumbani na kuanza kumwongoza hadi nje, huku kwa tahadhari kubwa wasije kuonwa na walinzi wengine wanaolinda hapa kwenye mjengo wa Mr. Mapesa. Zinduna bado alikuwa anajisikia maumivu makali sana kwenye sehemu zake za siri kutokana na vile alivyofanyishwa kwa lazima pamoja na kulawitiwa na wale wazungu. Jikaze, jikaze dada yangu Zinduna, hapa kama tutaonekana basi itakuwa ni hatari sana kwa upande wetu, Kido alisema kwa sauti ndogo huku akiwa amemshika mkono Zinduna. Bahati nzuri waliweza kutoka hadi nje na walitokezea sehemu ya uwani. Kido moja kwa moja akaenda kufungua mfuniko wa karo moja la maji machafu na kumwambia Zinduna aingie ndani ya karo hilo la kupitishia maji machafu. Zinduna, Zinduna dada yangu, naomba uingie humu ndani ya hii chemba ya maji machafu na utaenda kutokea nje ya huu ukuta wa hii nyumba, Kido alisema huku akimwangalia usoni Zinduna na huku akiwa anaangalia usalama wa pembeni. Kwa haraka sana Zinduna hakutaka kupoteza muda, akaingia ndani ya karo hilo na kujiandaa kuondoka. Lakini kabla hata Zinduna hajaondoka, Kido akasema, kuna pesa hizi nimepewa na Mariam, kama vile shilingi 500,000 ameniambia nikupatie wewe kwa ajili ya kukusaidia nauli, Kido alisema huku akimpa Zinduna pesa hizo. Japo alitokea kumchukia sana Mariam kwa ajili ya mateso yake, lakini kwenye hizo pesa aliweza kuzichukua na haraka sana akazihifadhi kifuni kwake kwenye sidiria aliyoivaa. Nashukuru sana kaka Kido kwa msaada wako jamani, Mungu atakubariki sana. Usijali dada Zinduna, na kutakia safari njema, na Mungu kama akipenda siku moja tutaonana, Kido alisema huku akiagana na Zinduna. Basi baada ya hapo Zinduna akaingia ndani ya karo hilo, na huku nyuma Kido akaweza kuufunika ule mfuniko kama vile zamani. Zinduna alijitahidi kuvumilia harufu kali ya maji machafu pamoja na giza nene ambalo lilikuwa lipo huko chini ya karo. Mungu wangu, naomba unisaidie jamani, nitoke salama. Kwa hakika nimekoma mimi, sirudii tena kufanya ujinga wa kuwa na tamaa za kipumbavu, Zinduna alisema kwa sauti ndogo huku akitembea huko chini ya karo hilo la maji machafu. Baada ya muda mfupi akaweza kutokezea hadi nje kabisa ya mjengo huo wa kifahari wa Mr. Mapesa. Zinduna hakuamini kabisa macho yake baada ya kujikuta sasa yupo barabarani, japo ilikuwa ni usiku sana. Oh, Mungu wangu, nakushukuru sana kwa hakika wewe ni mwema sana. Japo tunakuudhi na kukukera kwa matendo yetu mabaya, siamini kama nipo huru. Zinduna alisema huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Hakutaka kabisa kugeuka nyuma kuiangalia nyumba ya Mr. Mapesa. Alichokifanya ni kujichanganya kwenye barabara kubwa ya lami na kuanza kutembea kwa miguu kutafuta usafiri wa kumuondoa kwenye maeneo hayo. Hakujua hata sehemu anapoenda ni wapi. Alichohitaji ni kutoka tu maeneo hayo, asije akakutwa na Mr. Mapesa na akarudishwa tena kule ndani. Nyumbani kwa Dr. Suzy kule maeneo ya Kijitonyama, sasa mambo yalizidi kuwa moto, kwani baada ya Dr. Suzy kuiegesha vizuri gari yake, akamshika mkono mpenzi wake Musa na kuanza kumwongoza kuingia ndani ya mjengo huo wa kifahari, na wakatokezea sebuleni. Naomba uniambie, Mr. Mapesa amekuja hapa kwako kufuata nini? Musa aliuliza hivyo baada ya kuketi kwenye kochi. Jamani, mbona hivyo? Kwani si nilikuambia kuwa yule mshenzi ananitaka na kunisumbua kimapenzi? Dr. Suzy alisema huku akiketi vizuri karibu sana na Musa. Hapo Musa akashusha pumzi ndefu. Naiona hatari sana kwenye maisha yangu inanikaribia. Vipi bebi, mbona unasema hivyo? Hakuna cha hatari yoyote itakayokukuta, mimi nipo kwa ajili yako. Dr. Suzy alisema huku akianza kumchezea Musa mwilini. Kwa haraka Musa akaiondoa mikono ya Dr. Suzy kwenye mwili wake. Sina tena muda wa kuwa na wewe. Nilidhani nimepata pumziko la moyo wangu kwako, kumbe nimejiingiza kwenye matatizo na mtu yule yule aliyenipa maumivu mwanzo, ambaye ni Mr. Mapesa. Musa alisema kwa sauti ya unyonge. Dr. Suzy hapo sasa akasimama wima na kusema, sasa bebi, mimi kosa langu ni lipi mpaka ufikie hatua kuniambia kuwa hauwezi tena kuwa na mimi? Dr. Suzy alimueleza hivyo Musa. Susan, usijifanye haujui kama yule Mr. Mapesa ni mtu hatari sana. Mara ghafla bila hata ya kutegemea, Dr. Suzy akafungua mkoba wake na kuitoa bastola ndogo na kumwelekezea Musa. Tafadhali, tafadhali sana usitake kucheza na hisia zangu Musa. Nimejitolea kutoka ndani ya moyo wangu na kupenda wewe. Halafu leo eti unasema hivyo kuwa hauwezi kuwa na mimi. Siwezi kukubali hata mara moja hilo jambo litokee la wewe kutengana na mimi. Ni bora tu nikupige risasi nikuue, na halafu na mimi pia nijiue. Polisi waje kuokota maiti zetu mbili humu ndani. Dr. Suzy alisema huku akiuma meno yake kwa hasira na machozi yakimtiririka machoni mwake. Hakuonekana kuwa na mzaha kabisa na hayo maneno aliyosema, huku bastola yake akiwa ameishika vizuri kwenye mikono yake. Musa alipigwa na butwaa kujikuta na pagawa kabisa. Susan, Susan, tafadhali sana, nakuomba usifanye hivyo mpenzi wangu. Musa alisema huku akiwa yupo anatetemeka sana mwilini mwake kwa hofu alionayo. Dr. Suzy bado ile bastola yake ilikuwa ipo mikononi mwake. Nini sasa unataka nifanyeje? Maana naona sasa unataka kunivuruga kichwa changu. Ni bora tu nikupige risasi, huku kukupenda wewe kumekuwa ni shida eh? Dr. Suzy alisema huku akiwa amejielekeza bastola yake kwa mpenzi wake Musa. Naomba yaishe tafadhali, weka chini hiyo silaha na alafu tuongee. Musa alisema kwa sauti ya upole mno, huku anatetemeka na hata kijasho chembamba kiliweza kumtiririka kwenye paji lake la uso. Naomba kwanza uniambie, je, unanipenda au ndio hivyo unaona bora uachane na mimi? Dr. Suzy aliuliza huku akiuma meno yake kwa hasira. Nakupenda sana mpenzi wangu. Mwanzo nimesema vile ni kwa sababu tu ya hofu niliyokuwa nayo juu ya Mr. Mapesa.
lakini kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda sana. Okay, ni vizuri sana. Naomba uondoe hofu kabisa juu ya yule mtu. Nimeshakwambia kuwa Mr. Mapesa mimi simpendi hata kidogo. Dr. Suzy alisema huku akichukua ile bastola yake na kuirudisha tena kwenye mkoba wake. Hapo sasa kidogo angalau kijana Musa akajiona ana afadhali, akaweza kushusha hadi pumzi za matumaini ya kuendelea kuishi hapa duniani. Baada ya hapo sasa, Dr. Suzy akamsogelea Musa na alafu akamshika mkono wake na kumketisha juu ya kochi. Musa, hivi unajua ni kiasi gani jinsi ninavyokupenda? Sasa kwa nini unataka kuzitesa hisia zangu? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa huku akimwangalia usoni kwa macho ya mahaba. Hapana, mimi sio kama nazitesa hisia zako. Ni lazima niwe na hofu kwa yule Mr. Mapesa, kwani mtu hatari sana kwenye maisha yangu. Hivi kwa mfano, siku akigundua kuwa nina mahusiano na kimapenzi na wewe, nini kitatokea? Hapo kwanza Dr. Suzy kabidi acheke. Ndiyo maana baba yangu alikuambia kuwa inabidi ujiamini. Tatizo lako wewe haujiamini na ndio kila kitu kwako unakiona kigumu hata kama ni chepesi. Hivi Mr. Mapesa unadhani atakufanya ni kitu gani mpaka unamuogopa namna hiyo? Kwanza yule mimi sina uhusiano naye wowote wala sijawahi kuwa naye kimapenzi. Sasa hiyo hofu ulionayo inatokea wapi? Dr. Suzy alimuuliza Musa huku akianza kumchezea mwilini. Basi aishi mpenzi wangu, kuanzia sasa simuogopi tena Mr. Mapesa na nipo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kulinda penzi langu kwako. Musa alisema kwa sauti ya kujiamini. Hapo Dr. Suzy akaweza kufurahi sana baada ya kusikia hivyo. Upande mwingine nao, Zinduna baada ya kufanikiwa kutoroka kule kwenye himaya ya Mr. Mapesa, sasa alikuwa anajitahidi kutembea barabarani kwa mwendo wa kasi, japo bado maumivu makali alikuwa akiyahisi kwenye sehemu zake za siri kutokana na kufanyishwa mapenzi kwa lazima pamoja na kulawitiwa na wale wanaume wa kizungu ambao ni wageni wa Mr. Mapesa. Oh Mungu wangu, naomba unisaidie jamani, nitoke salama kwenye maeneo haya. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku akizidi kutembea kwa mwendo wake wa taratibu akiwa anachechemea. Mungu aliweza kumsaidia kweli Zinduna na hatimaye akatokezea kwenye barabara kubwa ambayo daladala zilikuwa zinapita. Kwa usiku huu nitapata kweli usafiri wa kunifikisha Buguruni? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mwake huku akiwa na hofu ya kupata usafiri, kwani kwa muda huo ulikuwa ni usiku mwingi mno. Kwenye mawazo yake Zinduna aliona ni bora kwanza akimbilie maeneo huko Buguruni ili akapate kutafuta japo nyumba ya kulala wageni, ajihifadhi kwa usiku huo, huku akipanga ni namna gani atakavyoishi hapa mjini. Zile pesa shilingi 500,000 alizopewa na yule Kido ambazo aliambiwa zimetoka kwa Mariam zilimpa faraja sana kwa wakati huu. Namshukuru sana Mariam kwa kunipa hizi pesa, japo kiukweli moyoni mwangu namchukia sana kwa kitendo chake cha kunikutanisha na Mr. Mapesa. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku akiwa amesimama barabarani hapo. Kwa bahati nzuri ikatokea basi ndogo ya abiria aina ya Toyota Coaster na kusimama hapo kwenye barabara. Zinduna akaweza kukimbilia basi hiyo na kumuuliza konda wake ni wapi basi hiyo inapoelekea. Oya sister, tunaenda Buguruni kupita Ubungo mawasiliano. Sauti ya kondakta huyo alionekana kuwa amevuta bangi ilisema. Zinduna hakutaka kushangaa, akaingia ndani ya basi hiyo na dereva akaweza kuiondoa kwa mwendo wa kasi. Ndani kulikuwa na abiria wengine wachache. Zinduna alifarijika sana baada ya kuona amefanikiwa kuondoka maeneo ya Mbezi Beach ambapo ndiyo alipokuwa makazi ya Mr. Mapesa. Kwa kuwa sasa nipo huru, nitafanya juu chini, ni lazima nimtafute mume wangu Musa, angalau nimuone na kumwomba msamaha. Hata hivyo, kwanza itabidi niende hospitali kupima afya yangu.
Maana niliyofanyiwa na wale washenzi napata mashaka sana. Zinduna alijisemea moyoni mwake huku safari ya kuelekea Buguruni ikiendelea. Maeneo ya Mbezi Beach, nyumbani kwa Mr. Mapesa. Hatimaye kwenye majira ya usiku mwingi sana, Mr. Mapesa akiwa yupo pamoja na wale wageni wake wa kizungu, ndio walikuwa wanarudi kutoka kwenye mizunguko yao, ambapo walitoka kula chakula cha usiku huko maeneo ya katikati ya jiji. Baada ya geti kubwa mjengo huo Mr. Mapesa kufunguliwa, Brown akaingiza gari ndani na kwenda kuiegesha vizuri. Mr. Mapesa na wageni wake waliteremka kwenye gari na alafu Brown pamoja na Mariam nao wote waliweza kuteremka pia. Mr. Mapesa moja kwa moja akaenda hadi kule kwenye chumba maalum alichokuwa amemfungia Zinduna na kuingia hadi ndani. Shabash! Mr. Mapesa alimtoka baada ya kupakuta patupu, hakumuona Zinduna. Kido, Kido, hebu njoo hapa haraka sana. Mr. Mapesa alimuita mlinzi wake huyo aitwaye Kido kwa sauti kubwa. Ndiyo bosi, tayari nimekuja. Zinduna yuko wapi hapa? Na wakati wewe ndiyo nimekupa jukumu lote la kusimamia ulinzi humu ndani. Mr. Mapesa aliuliza kwa hasira, huku macho yake yakiwa yamemuiva kama vile mtu aliyetafuna pilipili kichaa. Bosi, Zinduna alikuwa yupo humu humu chumbani, sasa sijui ameenda wapi, Kido alisema kwa kujitetea. Mr. Mapesa alicheka sana kwa kebehi, alafu akasema, eti unajifanya haujui Zinduna alipoenda? Huu mchezo nahisi umefanywa na watu wangu wa karibu. Mr. Mapesa huyo alisema huku akiwa amekunja sura yake kwa hasira. Baada ya hapo akamuita Brown pamoja na Mariam. Hebu niambieni nyinyi watu, Zinduna hayupo humo ndani na ametoroka. Sasa nataka kujua huu mchezo ni nani hapa kati yenu amehusika kuucheza? Mr. Mapesa aliuliza huku akiwaangalia usoni kwa zamu kati ya Brown na Mariam pamoja na Kido. Watu wote walibaki kimya wamenyamaza. Mr. Mapesa akachomoa bastola yake kutoka kwenye koti lake na alafu akamwelekezea Mariam. We malaya, hebu niambie ukweli upesi, huyo malaya mwenzako Zinduna ameenda wapi? Mr. Mapesa aliuliza kwa hasira. Mariam kwanza katabasamu. Kutokana na ushenzi pamoja na ukatili mliomfanyia shoga yangu Zinduna, moyo wangu umeniuma sana na nimeamua kumtorosha kwa kushirikiana na hawa walinzi wako Kido pamoja na Brown. Mariam alisema bila ya kuogopa. Mr. Mapesa akacheka sana, halafu ndiyo sasa akasema, kweli hapa nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Sasa nyinyi mmetorosha Zinduna ili weje? Hebu nipeni majibu upesi. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya hasira sana. Bosi, haya yote tumeyafanya ni kwa sababu yule binti asiendelee kudhalilishwa na wageni wako, Brown alisema kwa sauti ya kujiamini. Mr. Mapesa katabasamu halafu akasema, okay, sasa nimegundua nyinyi wote hapa hamnifai na nitawaua wote kwa pamoja, Mr. Mapesa alisema huku akikoki bastola yake. Mara ghafla bila kutarajia akafyatua risasi na kumpiga nayo Mariam sehemu ya kwenye kifua. Mama, mama wanakufa! Mariam alipiga yowe la uchungu mwingi na maumivu makali huku akivuja damu nyingi sana kifuani. Kufa kabisa malaya mkubwa wewe. Na huyo mjinga mwenzako Zinduna nitampata usiku huu huu kabla hata asubuhi haijafika. Hawezi kunikimbia mimi. Mimi ndio Mr. Mapesa. Mr. Mapesa huyo alisema kwa sauti ya kujitapa. Naam. Je, Mr. Mapesa atampata tena Zinduna? Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Nisamehe. Ulikuwa nami The Parrot Sound. Asante.